Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'ala al-islama ribatan qawiyan baina qulubi al-mu'minin, walhamdulillahi alladhi ja'ala shahra ramadana sayyida shuhur وضاعف فيه الحسنات والأجور. أحمده سبحانه وأشكره إنه غفور شكور، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة أرجو بها الفوز بدار القرار والسرور، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أشرف آمر ومأمور، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فإن من اتقاه وقاه ومن أقرضه جزاه ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye aliojalia dini ya Kiislamu kuwa ni mshikamano wa nguvu kati ya nyoyo za waumini. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye alijalia mwezi wa Ramadhani kuwa ndio kiongozi wa miezi mingine 11 iliyobaki ya mwaka mzima, na akajalia matendo mema yanayotenda ndanimo. Mwenyezi Mungu walipa maradufu. Na muhimidi Mola wangu na kumshukuru, hakika yeye ndiye msamehevu na ndiyo mwenye haki ya kushukuriwa. Nikikiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi wangu kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa yeye peke yake, hana mshirika katika hilo. Na itamka shahada hiyo nikiwa na matarajio kwamba itakuwa ni sababu ya mimi na nyinyi kuweza kufuzu hiyo siku ya mwisho, kuweza kuipata pepo yake Allah kwa huruma wake. Nakiri kwa moyo wangu nikitamka kwa ulimi wangu kwamba Bwana wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wake, mbora wa kutekeleza maamrisho ya Allah, mbora pia wa kuwahimiza waumini kunako mafunzo ya dini. Amani na salama kutoka kwa Allah zimiminikie yeye na hadithi na sahaba za kiramu watakatifu na wote tutakaofuata nyayo zake hadi siku ya mwisho. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni ndani ya mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani tuzidi kurimbikiza thawabu kwa kuyatekeleza haya yafuatayo. La kwanza, alqiyam. Tujitahidi sana tuweze kutekeleza kisimamo usiku, kusali sala ya usiku. Na tunaposema qiyamu layl, kisimamo cha usiku, inajuzu hata ukisali rakaa nne salamu, rakaa nne salamu, rakaa nne salamu, nikimaanisha rakaa nne kwa tahiyatu moja tu kule mwisho wa rakaa. Amesema Mtume Muhammad sallama, man kama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule atakayesimama usiku wa Ramadhani kwa imani ya kwamba ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ihtisaba, na huku akitaraji malipo kwa Allah, Ramadhani hiyo itaondoka ili hali amefutiwa madhambi yake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuhusia sana hilo akisema kwamba tusali sala za usiku ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ama kama utasali tarawih ni bora, kama tuliohimizana kwenye madarasa zetu na nasaha zetu zilizotangulia, ni kusali rakaa mbili salam, rakaa mbili salam. La tatu, al-iktharu min as-sadaqa, tuwe wepesi sana, tukunjue mikono yetu, tuache ugumu, tuache ubakhili, tutoe sana sadaka. Ndiyo mwezi wa kutoa sadaka. Alikuwa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akijitolea sadaka sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na miongoni mwa sadaka panaingia imo kuwalishiliza maskini, mafakiri, mayatima na wale wote wasiojiweza. Na miongoni mwa sadaka inaingia pia taftiru swaimin, kuwapa futari waliofunga ambao pia hawana futari. Ujira ni mkubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Mtume, man fatara swaima, yule ambaye atakayemfuturisha aliyofunga, kana lahu mithlu ajrihi, atapata ujira sawa sawa na yule aliyofunga, ghairu annahu la yanqusu min ajri swaimi shay, ni kwamba atapata ujira mara mbili, ujira wa saumu yake yeye na ujira wa sawa na idadi ya wote aliyowapa futari, bila kuwa wale watapungukiwa chochote kunako ujira wao. Kisha la tatu, alijtihadu fi qiraati alquran, jihimize sana. Mwezi huu ni mwezi wa Qur'ani na ndio mwezi ambao Qur'ani ilishuka. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara, Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao ndani Qur'ani ilishuka. Kwa hiyo ni vizuri sana watu waisome Qur'ani kwa wingi, na kama utahitimu mara tatu mara tano ni bora zaidi, na ukishindwa kabisa uhitimu mara moja mushafu wote. Na utakapokuwa umesoma Allah akakujalia ukawa na khushuu, ukawa na unyenyekevu, machozi yakakutoka kwa kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala bila kujiliza. Kasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yaliju nara man baka min khashyati llah, hatoipata adhabu ya Allah, hatoingia motoni yule ambaye atalia kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ya tano ni vizuri pia aljulusu fi masajid hata tatla shams, ay baada salati alfajiri. Si vibaya ukimaliza kusali sala alfajiri, kama ni siku ambazo hauna mengi mazito yanakusubiri, ukabaki msikitini ukisoma Qur'ani au ukifanya dhikri, ukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, au ukifata darsa kama kuna durusi, inakuwa ni bora zaidi mpaka pale jua itakapochomoza, kisha ndio uondoke uende ukatekeleze mengine. Kisha la tano, al-i'tikaf, mtu kukaa muda mrefu msikitini. Na itikaf si tu lazima ndani ya Ramadhani, hata kwenye miezi mingine inajuzu, lakini ndani ya Ramadhani inakuwa na ujira uliokuwa mkubwa. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatakifu ashra al-awakhir min Ramadhan hatta tawafahu Allah, alikuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akikaa itikafu 10 la mwisho la Ramadhani. Hiyo ilikuwa ni desturi yake mpaka Allah alipomfisha. Thumma atakafa azwajuhu min ba'dihi, kisha wakeze mtume alioacha waliendeleza suna hiyo baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuweza kufariki. Na ilipokuwa ni Ramadhani yake ya mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakafa 20 yauman, Mtume alikaa itikafu msikitini siku 20, ishara ya kwamba alikuwa anaaga dunia. Ndugu zangu Waislamu, ni ibada iliyokuwa kubwa, na itikafu malengo na makusudio ni mtu kuketi msikitini, kubaki msikitini kwa nia ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na si vibaya kwa wale wenye kuweza. La sita, waweze kutekeleza umra ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ina malipo yaliyokuwa makubwa sana, kasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na la saba, tahari lailatul qadri, utafute usiku wa cheo ambao Mtume kwenye hadithi alisema iltamisuha fi ashri al-awakhir min Ramadhan, itafuteni lailatul qadri katika masiku 10 ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani. Maswahaba wanafunzi wazuri walisoma kwa Mtume wakasema, Mtume aliwaambia wa fi autariha, kwamba muitafute katika mausiku ya witri, mausiku yasiyogawanyika na mbili, usiku wa tarehe 21, usiku wa tarehe 23, usiku wa tarehe 25, usiku wa tarehe 27, usiku wa tarehe 29. Na mwisho kabisa al-iktharu min adh-dhikr, zidisha sana kufanya dhikri na dua na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Una mengi ambayo unahitaji Allah kumalizie, ndio wakati wal istighfar, na kuweza kutubia kwa Allah na kumwomba maghfira Allah, kumwomba msamaha. Jitahidi sana hiyo iwe ndiyo desturi yako ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huyu wa Ramadhani una faida nyingi sana kwako wewe, kwangu mimi, kwa sote kama Waislamu. Miongoni mwa faida za mwezi mtukufu wa Ramadhani, at-taanusul ijtimai. Mwezi wa Ramadhani unatupelekea watu tunakuwa na mshikamano na umoja. Kila Muislamu anajaribu kuhisi umuhimu wa Muislamu wenzake, na ndio maana utaona watu ambao wanapanga huwa mmoja. Allah wazidishie wenye tabia kama hiyo, na hasa wale mabacha la vijana wetu wale ambao hawajaoa. Inapofikia Ramadhani unakuta wanachangia iftari, huyu analeta ya kwake na huyu analeta ya kwake, ili mwenye atakuwa kujaliwa siku hiyo aweze na yeye kupata iftari. Kwa hiyo ni moja miongoni mwa faida za Ramadhani, zinaongeza mapenzi. Hata mafakiri na maskini ndani ya Ramadhani wanakiri kwamba kwa sehemu kubwa wananeemeka. Alhamdulillah. Katika faida ya Ramadhani, aswiha. Ramadhani inaleta afya njema. Wale watu ambao miili ilikuwa imenona nona, wamenenepa, vitambi, matumbo makubwa, wengine mashavu yamenenepa kwa sababu ya kula sana ma hotpot kila saa ndani ya Ramadhani, kwa sababu ya saumu, Mafuta mwilini yanakauka, wenye kuugua sukari inashuka. Ni kweli kabisa, dini yetu ya Kiislamu haituamrisha isipokuwa yale ambayo yana faida na sisi. Katika faida ya Ramadhani pia kwa Waislamu, asidqu, Waislamu wanakuwa ni wakweli, wanakuwa ni ukweli kwa pasenti kubwa. Hata wale walizoea kuwa ni waongo, ndani ya Ramadhani huwa wanapunguza basi uongo, sehemu kubwa inakuwa ni wakweli kabisa. Kisha la nne, al-amana. Allahu akbar! Waislamu ndani ya Ramadhani wanakuwa ni waaminifu. Hata ukimpa amana afikishe kwa mwenzake Ramadhani, sio rahisi kusema ataikatisha korosi. Anafikisha kwa sababu anajua kwamba mimi nimefunga bwana, sitaki kuharibu saumu yangu. Ni muhimu sana tena sana. Ramadhani ina faida iliyokuwa kubwa. Miongoni mwa hayo pia al-intisam, kama tulivyosema, mshikamano kati ya Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, ninapenda kukumbusha bila kuisahau nafsi yangu. Mara nyingi tunapokaa tuko tunaongea na vijana, huwa inafikia wakati wanafikiria kwamba labda waja wema waliotangulia hawakuwa na madhambi, walikuwa wanatenda mema tu. Hapana, ametuhusia mmoja miongoni mwa waja wema, Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, anatoa usia na ndio nakuhusieni bila kusahau nafsi yangu. Anasema, mahma balagha taksiruka fil ibada, hata kama utakuwa na mapungufu katika kutekeleza ibada, hata kama utakuwa na mapungufu katika kutekeleza ibada yote, labda unasali vibaya vibaya, labda unasali umechelewa sala ya jamaa, labda ukifunga wakati mwingine unakuwa muongo muongo, una mapungufu kwenye ibada. Anasema fala tufarrit fi husni alkhuluq, usikubali hata mara moja ukawa na mapungufu kunako tabia njema, kunako tabia yako. Jitahidi uwe na tabia njema, usiwi wewe ni mtihani kwa wengine, usiwi wewe ni mzigo kwa wengine, uwe wewe ni mtu mwema, kama alivyosema Mtume, ahabbu nnasi ila Allah anfahum linnas, wanaopendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala katika binadamu ni wale ambao wanaonufaisha wengine. Kwa hiyo anasema Ibn al-Qayyim kwamba usiwi na mapungufu kunako tabia. Kwa nini? Anasema faqad yakunu miftahuka lidukhuli a'la aljanna, tabia yako yaweza kuwa ndiyo ufunguo wako wa kuipata pepo ya juu. Allah ajalie Firdausi ndiyo mafikio yetu sote, Allahumma amin. Kwa hiyo anatuuliza swali shekhe akisema, atadhunnu anna salihina bila dhunub, atadhunnu anna salihina bila dhunub, hivi mnadhani waja wema waliotangulia walikuwa hawana madhambi? Majibu ya haraka haraka, hapana, walikuwa na madhambi, kwa sababu Mtume kwenye hadithi alisema kullu bani adamu khata, kila mwanadamu ni mwenye kukosea, na wao walikuwa ni mwanadamu na hawakuwa maasumu kwamba Mungu aliwaepusha na kutofanya madhambi, walikuwa wanafanya madhambi. Lakini shekhe anasema na wao walikuwa wanafanya madhambi. Tofauti ya wao na sisi ni kwenye mambo haya manne. Innahum faqat, anasema shehe, ni kwamba wao walipokuwa wakianguka katika madhambi, istataru walam yujahiru, wao walikuwa wakianguka kwenye madhambi, Ibilisi akiwateka, wanayatekeleza madhambi, wamejificha bila kuyadhihirisha na kuyatangaza. Nitakuomba Muislamu unifuate vizuri. Dini haijasema tukatende madhambi, hapana, lakini ikitokea ukajikuta umeanguka katika madhambi, Mungu atulinde, basi jitahidi uwe ni mwenye kujificha, so yafanye hadharani, muonee aibu Allah na uonee aibu binadamu. Kwa hiyo wale walikuwa hata wakianguka makosa, istataru, wanajificha, wala yujahiru, hawayaweki wazi yale makosa yao. La pili, wastaghfaru, na walikuwa pia wakianguka katika hayo makosa wanafika wanafanya istighfar, hawaendelei kufanya hayo makosa, wanafika wanatubia, kwa maana wanaacha, walam yusirru, na hawaendelei kufanya makosa. Walikuwa wanafika na Mwenyezi Mungu msamaha, Mungu tusamee. Tofauti ya vijana wa leo, tofauti ya wasichana wa leo. Mtu anaweza kuwa mkosa limoja miaka, na ukimwambia anakuambia eti niombee tu dua, niombee tu dua, iko siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataniwezesha. Hapana, tubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na uache kabisa.
Kisha sifa yao ya tatu, waatarafu walam yubarriru, na walikuwa wakianguka kwenye makosa wanakiri kama wamekosea, kiasi ambacho hata walikuwa wakikamatwa kwenye kosa wanakiri ni kweli tumekosea. Tofauti ya Waislamu wa leo. Leo Muislamu anaweza kumkamata hata msikitini humu, labda ameiba viatu na wanamtoa navyo kwenye mfuko wake, kwenye kanzu, anabisha, anasema hapana, nilikuwa navihamisha tu nivitoe hapa niviweke ile eneo pale. Lakini wenzetu waliotangulia walikuwa wakikamatwa hata ndani ya kosa wanakiri. Nadhani kisa cha yule mwanamama alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe baada ya kuwa amezini na alikuwa ni mke wa mtu, akaja kwa Mtume akasema, ya Rasulullah, zanaitu fatahirni, Mtume, mimi nimezini, nisimamishie hukumu ili niweze kuwa tahira, niweze kuwa msafi, nisende mbele ya Mungu na dhambi ya zina. Mtume akamtazama. Kwenye riwaya ni kwamba Mtume aliwauliza hata maswahaba, huyu mama anaweza kuwa ni mzima? Katika upokezi mwingine kwamba Mtume anamwambia swahaba, mnuse kwanza, anaweza kuwa amelewa. Lakini wakajibu maswahaba, hajalewa tena ni mzima. Mtume akamtizama, Mtume akaona subhanallah, kuna watu kwa kweli wana imani, ishara kuonyesha kwamba wale waja wema walikuwa wakianguka makosa, intarafu, wanakiri, wanakubali, hawapingi wala miubariru, hawakatai wala hawapingi. Mtume Muhammad sallama kabla hajamjibia yule mama, yule mama akamwambia, ya Rasulullah, hata kama unakataa kunisikiliza, hata kama unakataa kunisimamishia hukumu, akamwambia, lakini mimi niko na ujauzito wa zina. Mtume Muhammad sallallahu akamwambia, basi nenda usubiri mpaka ujifungue. Yule mama akarudi nyumbani, akakaa, akasubiri ajifungue mpaka siku alijifungua. Baada ya kujifungua akataharika. Baada ya kutaharika akaja tena kwa Mtume Muhammad sallama. Mtume kwa maswahaba wake msikitini, akamwambia, ya Rasulullah, tayari nishazaa, naomba unisimamishie hukumu ili niende mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sina dhambi ya zina. Na anajua yule mama kwamba hukumu atasimamishwa ni kuuawa, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi abi wa ummi, huyu mzazi wetu mwenye huruma, Mtume akamwambia, nenda mpaka mwanao aanze kula ndio utarudia. Yule mama akaenda, maskini ya Mungu, laiti kwamba hata angebakia kule Mtume asingetuma watu kwenda kumtafuta, lakini akasubiri mpaka mtoto alipoanza kula, akaja na mwanaye amembebelea, wa fi yadihi qit'atu khubz, na kwenye mkono wa mtoto, mtoto alikuwa na kipande cha mkate yuko anakula. Akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio huyu mtoto anakula, nisimamishie hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kweli ni mtume wa Allah. Tizama, mtume anamwambia nenda mpaka ujifungue. Mama anajifungua, anamrudisha tena tunda ya pili, nenda mpaka mtoto aanze kula, kwa sababu mtume anajua haki ya binadamu, anajua huyu mama nikimsimamishia hukumu nikamuua huyu mama, huyu mtoto ataishi vipi? Na nani atamnyonyesha? Atakula nini? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, baada ya hapo amesha kuja yule mama na mtoto ambaye yuko na kipande cha mkate. Alichokifanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasimama akamchukua yule mtoto, kisha akawa amemchukua yule mama akampeleka kwenye uwanja, akawaita Waislamu, kisha wakaanza kumtupia mawe, kwa sababu ndio sheria ya dini. Yule mama akatupiwa mawe mpaka akafa, kisa ambacho ni maarufu. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukua yule mtoto akawatangazia maswahaba wake kwamba nani yuko tayari kumlea huyu mtoto, mimi namuahidi kwamba mimi na yeye tutakuwa peponi, akiashiria kwa vidole vyake viwili hivi. Swahaba mmoja akawa amemchukua akaenda kumlea na kumhifadhi. Hawa walikuwa ni wenzetu waja wema waliotangulia. Na la nne kabisa, wa ahsanu baada ma asau, wenzetu walikuwa wakianguka makosa baada ya kuwa walikuwa wanajificha, hawadhihirishi, na pia walikuwa wanatubia, wanafanya istighfar, hawaendelee nayo makosa, na pia walikuwa wakikamatwa kwenye kosa wanakiri, wanakubali, hawapingi. La nne kabisa walikuwa wa ahsanu, walikuwa wanafuatisha matendo mema baada ya kuwa walikuwa wameshakosea, kwa sababu walielewa kauli yake Mwenyezi Mungu, innal hasanati yudhhibna sayiat, hakika mema mnayotenda yanafuta maovu na madhambi yaliyotangulia. Na hadithi mtume wetu Muhammad sallam aliposema wa atbi'u sayyi'ata alhasana tamhuha, unapokuwa umetenda kosa fatisha jema, hakika lile jema linafuta kosa hilo. Tukifata nyayo za hao waliokuwa kabla yetu tutafaulu duniani na kesho akhera. Bado tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ramadhani siondoki isipokuwa tumefaidika nayo.
Ninakuhusia kwa nia nzuri, nikikuelekeza kunako mambo haya 10 ambayo ukiyatekeleza wewe utapata mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni sababu ambazo zinapelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kukupenda. Ya kwanza, qira'atul Qur'an bitadabbur watafahumi limaani, jihimize sana kuisoma Qur'ani kwa kuzingatia na kufuatilia ili uweze kuelewa kiundani maana iliyokusudiwa kunako aya na visa ambavyo viko ndani ya Qur'an. Ukizamilia katika hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupenda kwa sababu Qur'ani ni maneno yake Allah. La pili, at-taqarrub ila Allahi bin nawafil ba'da al-fara'id, jikurubishe sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na inapendeza uanze hivi ndani ya Ramadhani kwa kutekeleza sunna nyingi, sunna za sala, sunna za udhu, sunna unapolala, sunna za baada ya sala, nikimaanisha adhkari na mengine. Baada ya kuwa umetekeleza faradhi, fatisha sunna nyingi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupenda. Amesema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yazalu al-abdu yatakarrabu alayya bin nawafil hatta uhibba, mja atazidi kujikurubisha kwangu kwa kutekeleza sunna mpaka nitampenda. Kisha la tatu, dawamu dhikrullah ala kulli hali billisani wa bilqalbi wal jawarih. Jitahidi sana kwenye maisha yako na hasa ndani ya Ramadhani, udumu ukimtaja sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukimdhukuru, ukifanya dhikri kwa ulimi kila saa, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah, tawakkaltu ala Allah. Ulimi wako saa zote uwe mwepesi kumtaja Allah, na vile vile na nafsi yako imtaje Allah, ikiri kwamba neema ambazo unazipata ni Allah amekupa. Kama bado una afya njema ni Allah ndio amekupa. Nafsi yako ikubali. Waljawarih, na vile vile kiwiliwili chako chote kitumie katika ibada, katika yale yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. La nne, itharu ma yuhibbuhu Allahu ala ma yuhibbu al-abd inda tazahum almahbatain. Jitahidi sana ukadimishe, utangulize yale anayopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kutekeleza yale unayopenda wewe kama mja, na hasa pale ambapo inapofikia anayoyapenda Allah na unayoyapenda wewe yote yamekutana, tanguliza yale anayopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana haki zaidi kwetu. Mfano kwa kutumia vile ambavyo ni vizuri au ni vya halali anavyopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu kwenye hadithi sahihi, Mtume anasema kwamba inna Allaha yuhibbu an tukhadha rukhsahu kama yuhibbu an tukhadha azaimuhu. Mwenyezi Mungu anapenda na anafurahi ruhusa alizokupeni mnapozitumia. Allah anafurahi kama kisa anafurahi anapoona mnatumia amri zake alizokuamrisheni. Kwa hiyo unapokuwa msafari ni ruhusa kula mchana, unaitumia ruhusa kama hiyo, ingawa ulikuwa na uwezo wa kuweza kufika unakoelekea bila kula, lakini kwa ni ruhusa inakuwa ni vizuri. Kisha la sita, at-taamul fi ni'amillahi dhahira wal batin, uwe ni mwenye kuzingatia na kutaamal na kutafakari kwa kina neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, zile za dhahiri unazoziona na zile za siri ambazo kuna zile unazitambua lakini huzioni kwa macho, na kuna zile ambazo umezifunzwa na Mtume wetu Muhammad au dini au kwenye madarasa, ili hali macho yako yaone. Na saba, inkisaru alqalbi baina yaday llahi wa iftikari ilayhi, jifunze kujishusha sana mbele ya Allah, uwe kila siku ni mnyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujikamate kama mbele Mwenyezi Mungu ni fakiri, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema kupitia mtume wetu Muhammad sallama, man la yas'alillaha fa inna Allaha yaghdab, Muislamu yoyote ambaye hatakuwa na tabia na desturi ya kumwomba Allah, Allah anachukia. Allah anapenda tumuombe, ndiyo anafurahi. Ama binadamu kikao na waombaomba watakuchukia, lakini Allah kama haukumuomba ndio anachukia. Kwa maana nyingine, Allah anapenda tumuombe. Ameyasema ndani ya Qur'ani, Allah anasema fa idha faraghta fansab, unapomaliza kusali tulia, unapomaliza kufanya ibada yoyote tulia. Wa ila rabbika farghab, na kunako Mola wako sasa msimulie, uongee naye, umwambie matatizo yako, umuombe. Allah anapenda sana kitu kama hicho. Kisha la nane, alkhalwatu billahi Wa khasatan fi waqti nuzuli lilahi hina yabka thuluthi llaili lakhir. Jitahidi sana ukae sehemu ya kando peke yako, pasi binadamu hata mmoja anakuona isipokuwa Mola wa binadamu Allah, na hasa wakati ule Allah anashuka kwenye mbingu ya duniani, pindi unabaki usiku wa tatu wa mwisho wa saa 8, saa 9, saa 10, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni moja miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda. La tisa, mujalasatu ahli alkhair, jihimize sana kundi lako, wenzako, rafiki zako wawe ni watu wa kheri, watu wa salaha, watu wazuri, watu wasafi, ili uzidi kufaidika na hikma zao na busara zao na maneno yao. Kasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhallil. Muislam anakuwaga na mwenendo na tabia ya mwenzake ambaye wanaye sana karibu, wanayetembea naye, wanayeshinda naye, wanayeshirikiana naye. Kwa hiyo Mtume anasema falyanzur ahadukum, kila mmoja awe makini, atizame nani anastahiki kuwa swahiba wake wa karibu. Na la kumi ambalo ni la mwisho, alibtiad an kulli sababin yahulu baina alqalbi wa baina Allahi min ashawaghil. Jitahidi sana ukae mbali na sababu yoyote inaweza kupelekea ikakutenga mbali wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu atulinde tusi miongoni mwa hao. Tujihimize sana tuwe pamoja na Allah. Ninamaliza usia wangu Muislamu nikikuhusia bila kuisahau nafsi yangu, usia aliotusia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taarafu ala Allahi fi rakhaihi, mkumbuke Mwenyezi Mungu wakati huyu wa raha, yaarifuka fi shida, naye atakumbuka pindi utakapokuwa uko na shida ukahitaji kusaidia. Jitahidi sana ujenge uhusiano na Allah, usichoki kujenga uhusiano na binadamu. Binadamu ni vigeugeu, wanaweza kukupenda leo, kesho wakakuchukia. Kama jinsi wanaweza kuwa leo ni maadui zako, kesho wakakupenda. Na ukifa watakusikitikia siku 4 za mazishi, wakizidisha labda ni wiki moja, wakiongeza zaidi labda ni mwezi mmoja, lakini baada ya hapo watabaki wanakumbuka na huzuni, labda mke wako na watoto wako na wale wa karibu na wewe. Na wao hata kama watahuzunika, pengine watahuzunika ni miezi 6 au mwaka au miaka 2, lakini baada ya hapo watazoea, na mkeo si ajabu ataolewa, na nyumba yako si ajabu italala wengine, na gari lako au kipando chako kitatembelea wengine, na watakusahau. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hata uvunguke ndani ya ardhi hata kusahau, na siku ya Kiyama atakufufua na kunako pepo yake akipenda Allah atakuingiza. Jenga uhusiano na Allah ambaye atakukumbuka na atakuwa na wewe wakati wote, wengine watakuwa wameshakusahau na wameshakutupilia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho uliokuwa mwema. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhurumie kwa huruma wake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala Ramadhani isiondoke isipokuwa tuko miongoni mwa wale waliofaulu. Ajalie pepo ya Firdausi sote mafikio yetu, na atujalie sisi tuwe viburudisho kwenye macho ya wazazi wetu. Ajalie pia na wanetu waweze kuwa ni baraka na viburudisho kwenye macho yetu, na atujalie sote na familia mafikio yetu iwe pepo ya Firdaus. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka alkhaira kullihi ajilihi wa ajil ma alimna minhu wa ma lam na'lam wa na'udhu bika min sharri kullihi ajilihi wa ajil ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin. Aqim as-salah.